Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Viongozi kutoka eneo la Pokot Magharibi wamekosoa serikali kwa kushindwa kuagiza mbolea ya ruzuku kwa wakulima mwaka huu, wakisema kuwa wakulima hawataweza kuzalisha mahindi. Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo amesema kuwa wakulima wengi hutegemea mbolea hiyo ya ruzuku na hatua ya serikali huenda ikasababisha uhaba mkubwa wa mahindi hivi karibuni.
Serikali kuu mwaka huu ni kana kwamba kuna dalili ya kusema hawatoi mbolea ile subsidize ya wakulima kama kawaida. Hiyo kweli ikijulikana ni kweli, shock ile itaingia Kenya ni kubwa sana. Wakulima watafilisika na Wakenya watapata chakula ambayo sio ile wangetarajia, na itapeana nafasi kwa importation ya chakula yenye haijalimwa na Wakenya. Haijulikani mahindi hiyo ilitumia mbolea aina gani, mambo ya chemicals aina gani, as opposed to ile wenyewe tunajua.
Mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa na moto mkubwa katika kampuni moja ya kawi mbadala katika eneo la Kiang'ombe mjini Thika. Juhudi za zimamoto kukabili moto huo zilitatizika kutokana na moto huo kuenea kwa kasi ukiteketeza mifuko ya plastiki.
Kama saa 6:15 tuliona tu hapo kwa yard kumeona moshi, kimbilia tukapata ni moto umeanza kuwaka, lakini na suspect ni weather, hiyo jua imewaka sana, hatujui nini imefanyika hapo kwa yard.
Nimeona hii factory haifai kuwa inafanya kazi katika area hii. Kwanza zile chemicals ambazo wanatumia ni zile ambazo zinakuwa zinaleta madhara kwa mwananchi wa kawaida. Mimi nikiwa katika county government na nikiwa kama area MCA, hii ni mambo ambayo tunafuatilia na tutafuatilia kutoka next week ili tuone wale waliwapatia barua na kuruhusu hawa waendelee kufanya kazi katika area hii. Kwa kusema ukweli, watu wanalalamika na walikuwa wanalalamika, na ni ile tu bahati nzuri na bahati ya Mwenyezi Mungu hakukuwa na madhara yoyote ama ya kila ama binadamu yoyote ambaye amepoteza maisha yake.
Na mtazamaji, muda umeturuhusu kufikia hapo katika taarifa za awamu ya kwanza za Mbiu Wikendi, lakini katika awamu yetu ya pili mwanahabari mwenza Mary Kilobi Atwoli aliweza kuzungumza na mwanamuziki aliyevuma katika miaka ya nyuma ambaye alitambulika kama Sukuma Binongaro, ila siku hizi amejitosa katika nyimbo za Injili na anatambulika kama Ongaro Digital. Mtazamaji ni mwenye simulizi za kuchekesha na pia simulizi ambazo zaweza kukuvunja mbavu. Usikose kutazama. Niite Frida Mwaka, tukutane mwendo wa saa 1 katika taarifa za KTN leo wikendi.